Haya basi, nimejaribu kutembea katika kiwanja cha bandari yetu ya Mombasa na vilevile kufanikiwa kuwapata baadhi ya madereva wa malori na kuwauliza ya kwamba je, mnaonaje kazi ya Rais Ruto au rais wa nchi tukufu ya Kenya? Mwaonaje rais wa Kenya, kuna mahali amewasaidia ama madereva mtasema hafai kama baadhi ya watu wanavyosema? Basi madereva majibu yao wanasema ya kwamba kazi kusema ukweli inatembea. Hata mkiwaona kwa mbali ni kwamba madereva wanafurahi kazi ya Mheshimiwa Ruto, na nafikiri wenyewe pia ndio hawa, bora zaidi wataje majina yao. Na Mheshimiwa Ruto, utakapopata video hii, madereva hawa usiwaache, madereva hawa usiwaache, ikiwezekana pia uwatafute kupitia simu zao. Hawa mabwana wanasema umewasaidia sana. Nimewauliza kwa nini mnasema Mheshimiwa Rais amewasaidia? Wanasema kuna kipindi kabla Mheshimiwa Ruto achukue urais, malori yalikuwa hayaingii, sisi madereva tulikuwa mashakani. Hebu tumuhoji baadhi ya dereva hapa mmoja. Kaka, unasema kazi ya Ruto imekusaidiaje?
Mimi kusema ukweli, kwa majina naitwa Martin Menza.
Ehe. Martin Menza.
Kusema ule ukweli, saa hii mimi nafurahia kazi, sababu sitaki nikufiche, kipindi kile tumetoka mahali kugumu sana, tumetoka mahali kugumu sana, lakini saa hii tunaona kazi imerudi kwa bandari yetu, tunabeba, tunafanya kazi na gari zetu, tunafanya kazi kabisa.
Ehe. Ehe. Mmetoka mahali kugumu sana. Ehe. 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 Ehe.
Tunashukuru kwa rais wetu, alituregeshea kazi yetu hapo, alituregeshea kazi yetu Mombasa, tunafanya kazi vizuri sana.
Yes. Asante. Asante sana. Na labda ukipata wakati ukisikia mtu anasema mbili bila break ama 10 bila break, wewe unasemaje?
Mimi hata naweza sema hata tatu bila break.
Unaweza sema apewe.
Sababu kama ingekuwa inawezekana apewe. Hiyo mimi nitampa. Yaani mimi yangu ni yake. Yangu ni yake sababu yeye ameregeshea kazi. Mimi tuliandamana kabisa madereva lakini hatukuwa. Lakini sasa aliporudi rais wetu
Muliandamana kabisa kwa kazi yenu irudi, lakini haikurejeshwa wakati ule.
so irudi, haikurudi.
Alipoingia Mheshimiwa Ruto kazi.
Ilirudi. Mwanzo ile wakati aliposhikwa Swadi alisema kazi irudi bandarini na ilirudi kweli.
Asante. Umesema unaitwa nani?
Martin Menza,
Martin Menza, wewe ni dereva eh?
main driver.
Ya basi, kama umemuona Rais Ruto leo kwa mfano, umekutana naye bandari hii ya Mombasa, ungependa kumwambia nini?
Rais Ruto akiingia hapa bandarini kwa siku ya leo,
Kwa mfano ama umpate hapa barabarani, wewe si ndio Menza, wewe si ndio Menza, unaweza muomba nini?
mimi kusema kweli chenye nitaomba ni kazi tu kwangu.
Ehe. Asante.
Ni kazi tu, nifanye kazi izidi kuendelea basi.
Kazi izidi kuwa kazi, at least iweze kuwasaidia watu.
Watu basi.
Asante sana. Kaka, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Amos Mwendwa.
Amos. Amos nani?
Mwendwa.
Amos Mwendwa. Bwana Mwendwa. Bwana Mwendwa kutoka Mombasa ama kutoka wapi?
Kitui.
Kitui. Kitui na uko Mombasa hapa saizi. Vipi kazi yako ya udereva? Je, umesaidika na Mheshimiwa Ruto ama amewabana mahali?
Tunashukuru kazi imerudi bandarini. Naona meli nyingi, salusi, cargo, container ziko nyingi.
Meli yes.
Kwa hivyo kazi ni nyingi.
Asante sana. Kazi ni nyingi, mnapata riziki yenu kama kawaida.
Kazi ni nyingi kweli.
Vizuri.
Tunapata riziki yetu.
Asante sana. Kaka, nawe unaitwa nani ndugu yangu?
Abbas Kibei.
Abasi, bwana Abasi Kibei.
Naam.
Kwani wewe ni Mtaita? Okay, bwana Kibei, unasemaje kuhusu kazi ya Mheshimiwa Ruto?
Haya. Kazi inaendelea kama kawaida na imezidi, si kama vile ilivyokuwa.
Na
Sasa hii tunashukuru amen.
bandarini kazi imeinuka pia. Na unajua pia Mheshimiwa Ruto mahali ambapo binafsi pia tunaweza sote kumpongeza ni kwamba ameweza kumleta managing director wa Kilindini, mchapakazi haijawahi kuonekana, Captain Ruto.
Tunaiona. Tunaiona.
Kwa hiyo haya mafanikio yote mnayaona katika hii bandari, Captain Ruto amejitahidi sana na kuhakikisha mteja bandarini anatendewa haki kama inavyotakikana na mzigo wake anaupata kama kawaida.
Ni yeye. Vizuri. Kama kawaida, vizuri.
Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kazi yako. Haswa sisi tunafurahi tukiona kwamba madereva wanafanya kazi zao, kila mtu anapata riziki yake bila wasiwasi. Ndugu zangu, Mungu awalipe, Mungu awalinde, azidi kuwasimamia na vile vile alinde vizazi vyenu. Riziki zenu mnazozipata pia ziweze kuwafaidi nyinyi na vizazi vyenu. Shukrani sana, muwe na wakati mwema. Mimi naitwa Hamisi Mwagarashi, ndugu zangu. Hamisi, mimi ni